Taasisi ya Kusimamia Ufundishaji wa Somo la Elimu ya Dini ya Kiislamu Tanzania pamoja na Madrassa Tanzania Islamic Studies Teaching Association TISTA jana Julai 8, 2025 imefanya ziara maalum katika mkoa wa Mwanza kwa lengo la kutoa uelewa juu ya majukumu ya taasisi hiyo na kuhamasisha ushirikiano katika kuimarisha elimu ya dini ya Kiislamu nchini. Ziara hiyo iliwakutanisha viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu mkoa wa Mwanza, ambapo mratibu wa TISTA taifa Faisal Mohamed Mikidad alizungumza na viongozi hao na kueleza malengo ya taasisi hiyo ikiwemo kuratibu na kusimamia kwa ukaribu ufundishwaji wa elimu ya dini ya Kiislamu katika shule na madrasa nchini.
Sasa labda nitoe taarifa fupi ya utendaji kazi tangu 2023 chini ya kiongozi mkuu Mufti na wale viongozi aliowapa dhamana ya kusimamia jambo hili. TISTA kupitia idara zake mpaka sasa imeweza kufanya majukumu yafuatayo. Jukumu la kwanza ni kuandaa muhtasari wa kidato cha tano wa elimu ya dini ya Kiislamu, kitabu cha kiada cha elimu ya dini ya Kiislamu kidato cha tano. Kwa hiyo muhtasari wa advanced level form 5 na form 6, muhtasari uko tayari, umeandaliwa na alhamdulillah TISTA imeingia kipindi ambacho yamechukuliwa maoni ya wadau na Waislamu mbalimbali kwamba advanced level EDK ilikuwa inafundishwa kwa Kiingereza, lakini hivi sasa tumetengeneza mtaala wa Kiswahili ili watu waweze kujua dini yao kwa urahisi. Wanafunzi wengi wako mashuleni kuliko madrasa, na wanafunzi wengine hatukutaka kutafutia sababu ya kutojua dini yao, kwa sababu lengo sambamba na ufaulu, lakini mwanafunzi at least ajue dini yake kidogo, yani asitoke kapa kabisa. Kwa hiyo kuanzia sasa syllabus ya kidato cha tano na sita itakuwa ni ya Kiswahili na kitabu tayari shule zimefunguliwa leo, wataanza kutumia kidato cha tano somo la Islamic Knowledge.
Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke, Sheikh Fadhili Salum kadhi wa wilaya Nyamagana aliwahimiza Waislamu kuwa wamoja na kushikamana katika jambo hilo muhimu, akisisitiza kuwa umoja na mshikamano ndio msingi wa mafanikio ya elimu ya dini.
Tumekuwa tukianzisha vikundi hiki hiki, lakini mwisho wa siku nia zinabadilika, na nia zikibadilika mambo yanaharibika. Yeye angependa nia zisibadilike. Ujumbe wake anaomba TISTA hii ile nia iliyoanza nayo isije ikabadilika kama zilivyobadilika nia za taasisi zingine, kwani muhimili wa mafanikio kama mwongozo wetu unavyotutaka ni kushikamana, ni kuwa pamoja, ni kuwa kitu kimoja. Msemaji wetu awe mmoja kwa nyanja zote.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa mkutano huo walieleza kufurahishwa kwao na ujio wa TISTA mkoani Mwanza na kuahidi kutoa ushirikiano wa karibu katika utekelezaji wa majukumu ya taasisi hiyo.
Kwa jina naitwa Sheikh Yusuf Mrisho, mjumbe baraza la mashekhe wilaya ya Ilemela. Alhamdulillah, tumehudhuria semina inayohusiana na masuala mazima ya kielimu kuanzia ngazi ya madrasa mpaka ngazi ya juu, kuona namna gani mitaala hii tunaweza tukaiboresha ikakaa vizuri, ili ile mifumo ya taaluma iende ikatujenge katika hadhi nzuri, baadaye kumjua Mungu katika namna nzuri na kuona namna gani watu wanaweza kuingia kwenye mfumo wa ajira, kujiajiri, hatimaye kupata uelekeo mzuri wa mifumo mizima ya maisha. Alhamdulillah, semina ilikuwa nzuri, wahudhuriaji walikuwa wengi, nukta zilizotolewa zilikuwa nzuri, viongozi wetu waliotufikia tumepokea vizuri, alhamdulillah, tumestafidi vya kutosha. Kesho na kesho kutwa, hata wewe ukisikia kuna jambo la semina, tunakuomba uhudhurie. Mengi utayajua, mengi utajifunza, mengi utaona namna gani dunia sasa iko wapi na inaendelea wapi. Huo ndio wito wetu.
Kwa majina naitwa Kasim Abduri. Alhamdulillah, nimekuwa mmoja wa washiriki wa semina ya leo ambayo imeendeshwa na TISTA, ambayo tumeweza kuelewa zaidi katika kuifahamu TISTA. Lakini alhamdulillah, TISTA tunaona ni taasisi ambayo itakuja ilete muunganiko mzuri wa taasisi za Kiislamu katika kuendeleza elimu ya dini ya Kiislamu EDK katika ngazi mbalimbali za elimu kuanzia elimu za msingi, sekondari, advance mpaka vyuoni. Na sisi tunashukuru kwa muunganiko huu. Tunakaribisha tu wadau washirikiane na TISTA kuhakikisha masomo na maarifa ya dini ya Kiislamu yanafundishwa kwa kiwango kikubwa na kuwafikia vijana mbalimbali na wanafunzi mbalimbali, ili wanapokuwa kwenye mfumo wa elimu wanafahamu yote kuhusu dini. Lakini kikubwa kilichonifurahisha ni kuwa sasa hivi combination zipo ambazo zinakuwa na muunganiko wa somo la EDK. Kwa hiyo ni hamasa kubwa ambayo itawahamasisha vijana ama wanafunzi kushiriki katika somo hili la maarifa ya dini ya Uislamu.
Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa Chuo cha Afya Kiseke uliopo eneo la Kiseke na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini wakiwemo Katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza Ramadhani Chanila pamoja na Sheikh Abdul Warith bin Juma, Sheikh wa wilaya ya Ilemela.
IQRA FM.